Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 jioni ya leo. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea kwenye meza yetu ya siasa ni kwamba yule ambaye ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, namzungumzia George Natembeya, ameweza kuteuliwa kuwa naibu wa kiongozi wa chama cha DAP-KENYA, ambapo sasa ina maana kwamba Natembeya atakuwa anafanya kazi chini yake yule ambaye ni Eugene Wamalwa ambaye ndiye kiongozi wa chama cha DAP-KENYA. Taarifa za ndani zinasema kwamba Natembeya ameweza kuteuliwa kuwa naibu kiongozi wa chama hicho, na kumbuka kwamba muungano wa Azimio la Umoja unajaribu kuweza kujiandaa ifikapo mwaka 2027. Rais William Ruto huenda akakosa kupata kura nyingi katika eneo la magharibi mwa Kenya, na ambapo tumeweza kuona wanajaribu kuweza kumuingiza yule ambaye ni Natembeya ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo ameweza kuteuliwa kuwa naibu kiongozi wa chama cha DAP-KENYA. Hii ni ishara kwamba huenda sasa Azimio la Umoja wanataka kujaribu kila wawezalo kuweza kumnyima Rais William Ruto kura katika eneo la Trans Nzoia. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na uteuzi huu ambapo gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameweza kuteuliwa kuwa naibu wa kiongozi wake wa chama cha DAP-KENYA. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na uteuzi huu.